Naitwa Petronia Benedicto Bwakila, mkuu wa kitengo cha usimamizi wa taka na usafi wa mazingira. Kwa kweli haya mafunzo yametupa mwangaza pale ambapo tulikuwa tumejisahau, wametukumbusha kwamba tunapaswa kutekeleza majukumu yetu kutokana na sheria na taratibu, sio tuzitekeleze kwa mazoea. Mafunzo haya yametupa mwanga kwa kujua wajibu wetu na haki pia tunapokwenda kutekeleza shughuli zetu kule kwa wananchi. Tukajua majukumu yetu ni nini na majukumu ya wananchi ni nini. Kwa hiyo yalikuwa ni mafunzo ambayo ni muhimu sana, ambayo yameweza kutukumbusha wajibu wetu.
Ushauri wako kwa serikali juu ya mafunzo haya?
Shauri wangu kwa serikali kwa mafunzo haya, kwanza mafunzo yamechukua muda mchache. Yalikuwa ni mada nyingi, halafu muda ulikuwa mchache. Kwa hiyo nashauri serikali wakati mwingine inapoandaa mafunzo kama haya waweze kuandaa angalau mafunzo yachukue hata siku mbili, ili watu waweze kupata muda wanaoweza kusikiliza mada na kuzichangia kwa makini.
Asante.
Kwa majina naitwa Charles Fredy Kidendama, ni mtendaji wa kata ya Kagera ndani ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Kimsingi mafunzo ambayo tumeyapokea kutoka Wizara ya Katiba na Sheria ni mafunzo ambayo yanatujenga na yamekuja wakati mwafaka. Kimsingi mada zote zilizowezeshwa au zilizotolewa ambazo kimsingi zinagusa moja kwa moja wajibu wetu wa kila siku na wajibu wa viongozi wote wa serikali za mitaa. Kwa hiyo mafunzo haya kimsingi kwa siku moja yamekuwa kama hayatoshi hivi kuleta dhima halisi ile ambayo kimsingi tungeipata. Kwa hiyo ambacho naweza nikashauri kwa wizara ni kwamba kama yatatokea kwa wakati mwingine, basi yaongezeke siku ili watu waweze kupata mlo kamili ambao kimsingi utawatosheleza na kuongezea kile ambacho kimekusudiwa kimsingi na wizara. Lakini zaidi ya hapo, kimsingi niipongeze sana wizara kwa hiki ambacho imekibuni, kuhamisha ule uelewa ambao ulikuwa ngazi ya wizara kuwapelekea viongozi ambao ni wa serikali za mitaa ambazo kimsingi wanafanya majukumu ya kila siku pamoja na wananchi, ambao kimsingi mafunzo haya yataboresha na yatafanya mabadiliko makubwa sana ya utendaji kazi, ikiwa ni pamoja na utatuzi wa migogoro na utatuzi wa shida za kila siku za wananchi.
Kwa hiyo pamoja na kuijengea uwezo hii timu kwenye mada mlizozileta, lakini kama tunakabiliwa na tatizo kubwa la afya ya akili, tutajengeana uwezo kila siku, lakini hakutakuwa na mabadiliko. Kwa hiyo mimi niombe mtu wa TAMISEMI tusaidie, tuna uhitaji huo Kigoma, na katibu tawala yuko hapa, ili yule mtu ambaye anatoa zile mada za afya ya akili akija kututengenezea tu na ile mada ya emotional intelligence, ya akili hisia, tukicombine vizuri tu a full dose.